Mama. Mama. Shikamoo. Shemeji.
Za asubuhi shemeji.
Salama shemeji, umeamkaje?
Salama.
Baridi la leo mwanangu, kwa kweli mimi sijala.
Mama, jana usiku sasa bosi wangu akanipigia simu, nikamweleza sehemu niliyofikia, akaanza kuniambia eti hapo hapo mlipofikia hapo hapo ndo pa kuishi. Mama, nilimtukana. Unajua kumtukana?
Hapo hapo.
Kwanza ninyanyuke.
Mjinga mkubwa wewe! Hivi una akili kweli wewe? Sisi ndo pa kutuleta hapa?
Kaa hapo uyasikilize maneno ya mume wako.
Umeniaibisha kabisa mwanangu.
Mama, si bosi ndo kanisababishia yote haya?
Bosi ndo kanisababishia yote hayo.
Kwa hiyo maana yake ulikuwa unajua kabisa jana tunafikia hapa. Alafu ulikuwa unampanga nani? Hii nyumba ya kuishi machokolani ndio sisi tuje tuishi hapa.
Subiri kwanza mdogo wangu. Hivi we shemeji, jana wakati unatuambia eti hii ndio nyumba ya kupumzikia, sijui nini, kumbe ndio sehemu yenyewe tunakuja kuishi hapa. Na ile nyumba ya kule inakuwaje? Mi maisha ya hapa kwa kweli shemeji sitayaweza. Usiku mzima yenyewe sijalala, nimeng'atwa kunguni mgongo mzima. Alafu unaniambia eti tunakuja kuishi hapa. Mdogo wangu, sitaweza maisha ya hapa. Ongea na mme wako.
Nisikilize kwa makini. Jioni ya leo naomba nipate majibu kutoka kwa bosi wako huyo mjinga mkubwa wewe.
Haya mama, nitaongea naye.
Hiyo ndo hali yako.
Huyu kuna kitu anakificha. Yaani hela zote zile ni afu. Nasi nimekuuliza hiki kinyumba cha kwako kakataa wewe.
Mama, nitaongea na bosi wangu.
Mama naona kubali kirahisi hivyo sawa una
Dada achana naye, kiufupi sisi tunaondoka hapa.
Nataka nikae.
Ndio umevaaje hivyo?
Mke wangu, mimi sasa hivi niko kazi zaidi, nimeridhika na hali yangu.
Kwa hiyo unaelekea wapi?
Nataka nikatafute mke wangu. Kwenye suruali yangu hiyo kuna 50,000. Ila 50,000 kanunue chumvi, pilipili, pipi, jojo. Mke wangu utapata hela.
Ndio umejua umuhimu wa kufanya biashara. Wewe sikuko nakataa. Afu ile 50,000 utaifanyia kazi gani?
Mke wangu nitakuwa naiongezea, nikipata kule 10,000 naleta 5,000.
Tenga la nyanya lina shilingi ngapi?
Alafu kamtaka mke wangu utakuwa, yani anayefanya biashara utakuwa ni wewe tu.
Nataka 300,000 ya mtaji.
Haya mke wangu, ngoja nikatafute.
Kwenda hivi kakaangu kote huku hadi pale palipolimwa. Ni kote kwangu, unaweza ukafyeka.
Mama.
Marahaba, ujambo Lameck?
Jambo mama, zako hapo?
Nzuri. Lameck, kulikoni?
Mama, maisha ni safari.
Lameck, umepatwa na nini?
Mama, na shida na Juma.
Pole sana. Unajua Juma alishaoa?
Juma mama alioa. Kumbe Juma anakusikiliza mama.
Lakini sasa katika kuoa mwanangu Juma. Juma, huyo binti kuna siku moja alikuwa anapita hapa. Sasa huyo binti akaja kuniomba kazi. Yule binti nilimfukuza vibaya, tena kwa matusi mabaya sana, yaani na kumtukana vibaya mno.
Ndio wa ndoa sasa. Ah, yani Juma kumbe ana akili. Baada ya mama akifuatia nini?
Hatimaye nikajiuliza, huyu mtoto wa kike nitaishije naye humu ndani? Iliniwa vigumu sana. Kamwambia Juma aende akaanzisha maisha huko.
Mama, unamaanisha Juma ulimfukuza?
Nilimfukuza kabisa.
Hivi mama, hujaachaga tu roho mbaya yako?
Unasema nina roho mbaya? Umeniuliza vizuri nikakujibu vizuri. Hapo nimekuwa nina roho mbaya. Kama ungejua hivi nina roho mbaya, kwa nini usingekuwa umeipaka rangi roho yangu ikawa nzuri? Mbona wewe mpumbavu hivi? Hivi ulivyoishiwa na akili ikawa imeishiwa. Lione, pumbavu kabisa. Hivi mbona unakuwa mjinga kiasi hicho wewe? Cheki nguo linavyovaa sasa hivi. Limeshakuwa lichoko. Ondoka hapa. Choko, ondoka.
Mama, naondoka lakini nitarudi.
Ondoka. Nasema ondoka. Shenzi kabisa, kaishiwa na akili zikaisha kichwani. Lione, pumbavu, limaskini hili.
Mke wangu. Tafadhali hebu njoo hapa. Asante. Niambie mke wangu.
Safi, za huko.
Ni nzuri. Ulifanikiwa kupata nanili biashara?
Nimefanikiwa na hisi jioni naanza kwenda kule.
Jioni unaanza? Sina muda wa kufanya kazi ya mawe.
Mwachia nani? Kwa nategemea 50,000 hicho kibanda ndo kikulishe unywe.
Mke wangu, wewe ukipata 200 hiyo ndo tunakula.
Wewe si mwanaume kabisa. Usinichanganye, afu kuna kitu nataka kuzungumza na wewe.
Kesho wewe kwenye mawe, mimi kwenye biashara.
Wewe ushirikiano wa damu na wasi uwezi. Kuanzia leo mimi ndo na madaraka humu ndani, utawala ni wa kwangu. Sherehe nitakayoiweka itafuata. Kuanzia leo ukienda kuzurura huko karudi saa 6 kuhusu chakula sahau. Nimemaliza sasa maswali mengi.
Niwe naenda kula wapi?
Utajua.
Mama.
Abe.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo baba?
Sijambo mama.
Karibu.
Asante mama. Mama. Nisaidie pa kuishi mama.
Hakuishi?
Eh mama.
Ulikuwa unaishi wapi?
Mama, nilikuwa naishi popote mama.
Wazazi wako hapa?
Mama, mimi sina wazazi mama.
Unaitwa nani?
Jagwa.
Wewe kijana, hautumii aina yoyote ya kilevi?
Mama, hapana mama, angalia hata hali yangu mama.
Sawa mwanangu, mimi nitakusaidia.
Kweli mama. Asante.
Karibu sasa nyumbani, karibu ndani.
Asante mama.
Jisikie amani.
Ah, sawa mama.
Huyu amejileta. Hey, atajisugua hata hizi gaga zangu.
Ah, mke wangu. Asante.
Leo nimekuchemshia maji.
Asante sana. Naona tokea mke wangu aanze kufanya biashara, mambo si haba. Yaani kama maji ni ya moto hivi. Chakula kinachokuja huko.
Ngoja nikuletee chakula.
Haya.
Milango karibu chakula.
Mke wangu, mbona ni sahani yenyewe?
Umetoa hela matumizi.
Ndio mke wangu unaniletea sahani yenyewe.
Kwa Kumbe umetoa hela ya matumizi ungekuta chakula.
Mke wangu nitakutimua.
Nitimue niondoke na kimtaji, naona unataka kunichezea.
Tena nikiondoka sirudi hapa.
Kwenda mwana kwenda unipunguzie na mizigo maana hapa.
Oh, mwanangu.
Naam.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Yaani hapo jisikie ndio umefika nyumbani kabisa. Na mwanangu.
Mama.
Kwezi hapa nguo na ile ndala.
Mama. Ya mama kwa kweli.
Kwa mwanangu. Usiwe na hofu wala hata usijali.
Mama.
Jisikia amani.
Ana tundara tuzuri mama.
Ndio hivyo.
Mama ni nzuri.
Jisikia amani mwanangu.
Aise mama. Mama, ngoja nipandishe hapa hapa.
Ah, hapana. Acha mwanangu. Nenda ukabadilishe ukaoge, ubadilishe sasa mwanangu upendeze.
Eti.
Sawa?
Ah, sawa mama.
Jisikia amani mwanangu, sawa?
Ah, asante mama.
Haya baba.
Aise.
Kwambia pumbavu wewe mwanamke utanikoma leo. Yaani nakwambia
Hebu niache huko bana.
hivi na maana leo hatuli.
Auli nini? Umetoa hela matumizi afu usinichezee. Ukitaka uone unakula, uone unafua nguo zangu.
Unasemaje?